Watu saba wamefariki huku mmoja akiuguza majeraha mabaya hospitalini baada ya magari matatu kugongana katika eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret mapema leo asubuhi. Waliokuwa katika eneo la ajali wanasema gari la abiria lililokuwa linasafiri kutoka Nakuru kuelekea Kisii liligongana na trela baada ya dereva wa gari la abiria kujaribu kukwepa lori lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika kwa siku 3. Maafisa wa usalama wanawatafuta madereva wa lori na trela waliotoroka baada ya ajali kufanyika. Miongoni mwa waliofariki ni watu watano na watoto wawili, huku mtu mmoja aliyenusurika akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Mvua kidogo inakufa kabisa.
Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, lakini so far watu 8 wale waliokuwa ndani wote wameaka, watu wa sita watu wazima na watu wawili ni watoto, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka.